Kwa jina naitwa Foibe Elias Molel. Kuna vitu vya kujifunza kwenye matukio kama haya. Kama unapoambiwa kwamba utauawa, utauawa, huwezi jua nini kinaweza kutokea baada ya hapo. Na hii yote inachangia kwamba mwanaume pia kutokuwa mwaminifu ndani ya ndoa. Inaleta madhara kwa sababu hujui anakuwa kwa sababu gani, na pia hujui huko anapoenda anaambiwa nini kuhusu wewe. Kwa vitu vinapotokea kama hivi, lazima uwe na tahadhari, na kama unaweza kushirikisha familia na wenyewe hawana njia ya kukusaidia, wakati mwingine inatupaswa kuwa na maamuzi ambayo yanasababisha kukaa hata pembeni, kuona mpaka hiyo hali itakapokaa sawa, muweze kurudia familia, kutokana na kwamba sasa hivi huyu mama hayupo, binti yake anabaki na nani? Nani anamlea? Nani anamtunza? Na wakati mama anaweza kuwa sehemu kubwa ya kumvusha mtoto kwenye kila eneo. Mimi nafikiri wamama wajifunze na waone future kubwa ya kwanza kwenye maisha yao, pamoja na kwamba ndoa ndio imekusababisha, lakini watoto unaoachia, unamwachia nani? Unawaachia kina nani? Maana wewe ndio mama, ndio sehemu ya maisha yake, ndio sehemu ya kumlea, kumwelekeza. Nafikiri wanapaswa kujifunza kwenye hilo. Ndoa za Kikristo kweli ni mpaka kifo kiwatenganishe, lakini kwa watu tunayemjua Mungu, tuna neema za kimungu, na hii neema inaweza kusababisha ukakaa ukarudi kwanza kwa kuitaka ndoa, unarudi kwanza kwa familia ambayo ni ya upande labda wa mume, upande wa kwenu, kusubiri suluhu itokee. Maana leo kifo kikitenganisha na wakati umeshauawa na watoto hawana mwelekeo, sidhani kama ni sahihi. Mchungaji anakushauri na mchungaji ni sehemu ya kutusaidia, na anapotuita anatuelekeza, lakini kuna wakati napaswa kwamba kutulia. Hujatumwa ukaolewe, hujatumwa ukaoe. Tulia, kaa pembeni kwanza mpaka hapo tutakapoona Mungu mwenyewe atakaposaidia kuirejesha tena hiyo ndoa kama itawezekana.
Tisha
Jiandae na tafadhali, mwili utakapofika basi vijana utatusaidia mara moja kwa ajili ya kupokea ule mwili na kuingiza pale ndani.
jamii yote hapa Mlima Sioni au Lake Tatu kwa ujumla tunasikitika sana kwa sababu mama huyu ni mama mwema. Mimi ni jirani yangu hapa kwenye shamba langu la mahindi hilo.
Je,
Kwa hata vitu vyangu vya shambani nilikuwa naombea hapa.
pale kidogo je, kidogo.
Kwa ni mtu mwema, ni mtu ambaye amekutana tu na shida hii, lakini ni mtu mwema sana katika jamii. Ila kitu cha kushauri hapa ni kwamba watu wawe wavumilivu, na kama ni muumini, ni watu ambao ni wanaamini katika Mungu, basi watu wafate sheria za kimungu, wafate maelekezo namna kutatua matatizo yao kwa kupitia kanisa zaidi, waweze kupata malezi yale ya kiroho zaidi. Hii ni hasira, hasira ambayo inaletwa na nguvu
Je, subiri kidogo.
za kipepo na nini. Kwa hiyo sasa hii inatusumbua sana kwenye familia nyingi. Kwa hiyo watu wawe na ile kutatua matatizo yao kwa kupitia jinsi dini inavyotaka, wafate maandiko yanavyotaka. Ndio.
Unahisi ni jinamizi gani ambalo limezipata ndoa nyingi za siku hizi?
Sasa wale wa familia
Shida kubwa kwenye rasilimali. Watu wengi wametamani mali. Kwa hiyo sasa wanavyotamani mali inaweza ikazalisha mambo ya ugomvi.
dirisha unapokuwa unaingia, nataka niseme jambo moja.
Wakitaka kugawana, watu wanataka waingie kwenye ndoa lakini watafute mali, wakishapata mali wanataka watoke kwenye ndoa.
Kwa nini unasikia mtu amepata matatizo, amepata shida?
Sasa hii inaleta changamoto kwenye familia nyingi.
Mara nyingi
Ndio.
Huyu jamaa ambaye amehusika na mauaji haya alikuwa ni mtu wa namna gani? Kwa sababu alikuwa jirani pia.
na wengi wa magonjwa ndio wanakuwa.
Kwa muonekano alikuwa anaonekana ni mtu mwema sana. Mimi nafahamu kwa muda mrefu, sijawahi kumsikia akiwa na malumbano nje ya ndoa yake.
Sasa wakati mtu anapofika mahali anakuwa na ule uchungu, analia, pepo inaingia.
Ila ndani ya nyumba ndo sisi wengine hatuwezi kujua sasa. Ndio.
Kama ni mama anaanza kuambia bwana, au kama ni presha inashuka, au kama tumbo linauma na kadhalika, anakuambia bwana, niko
Ulivyouliza kwa haraka, sababu kubwa ya yeye kufanya hivyo ilikuwa ni nini?
Sababu kubwa inadaiwa na watu au majirani wanazungumza kwamba alitaka kuuza alitaka kuuza eneo lake hapa.
kwenye msiba, nianzia hapa. Sasa ndipo mahali roho inaingia. Kwa hiyo ni vizuri nimekupa ruhusa bila kabisa, piga yowe mpaka matajiri wasikie, lakini usiruhusu pepo.
Sasa eneo ndo mama anaishi, nyumba ndo mama anaishi. Kwa hiyo mama ikaonekana kama vile anakuwa kikwazo lisiuze. Ndo sababu kubwa ya ugomvi wao, kwa sababu bwana alikuwa tayari ana mke mwingine, kwa alitaka kuuza eneo la mke huyu ili labda akatumie hizi pesa kwenye familia nyingine kule.
Na kwa nini nikwambia alia, lia uchungu hili ile hali ndani itoke. Kwa hiyo wakati huu niseme kwamba mwili hauko mbali.
Mama Tuma ameondoka, lakini sisi tuweke alama. Bwana Yesu asifiwe. Tuweke alama. Mtoto ndiye amebaki. Na sikuwa nimejiandaa, isipokuwa nimejikuta tu kwamba hapa sasa niliposimama kwenye jeneza nasikia tu Mungu akiniambia sio kulia ndio sababu. Najua mtatoa rambirambi ile ya kuzunguka, najua mtatoa, lakini ndio nataka tufanye hili ambalo unasema huyu mtoto mimi nitakuwa sababu ya wewe kusoma mpaka chuo kikuu.
Si useme hivyo? Yaani kile kidogo utakachofanya itakuwa sababu ya wewe kumsukuma tu. Lete sadaka yako, lete, lete. We tupa, unaleta hapa na kukamata kwa jina la Yesu. Mungu akubariki, Mungu akuongeze, afanye amani katika familia yako na watoto wako. Watoto wako wakabarikiwe wanapoingia na kutoka, wabarikiwe. Watoto wako wakapokee maradufu, watoto wako wakafanyiwe mlango uliofunguka. Wale ambao hawajaajiriwa wakaajiriwe sasa, wakaajiriwe, wakapokee, na wale ambao vyeti vyao vimekaa nyumbani wapokee.